Tua Diego Armando Maradona, mchezaji bora kuwahi kutokea kwenye mioyo ya watu. Nianze kwa kusema pumzika kwa amani Armando. Hebu nikurudishe nyuma kidogo. Mkondo wa maji machafu, kelele za risasi, nyumba za kubanana, watu wengi mpaka hakuna pa kutema mate, udokozi, madawa na vijana wenye silaha mifukoni, kila siku polisi wapo doria. Ni mitaa iliyomlea Maradona pale Villa Fiorito jijini Buenos Aires, Argentina. Maradona anakuwa bila kupata muda mrefu wa kukaa na baba yake Don Diego. Anaamka saa 10 alfajiri na kurudi saa 6 usiku. Akirejea nyumbani alikuwa ni kama mfu aliye hai. Mafukara walivyogundua kipaji chake walimpeleka Boca Juniors, ndio inaaminika ni klabu ya asili yao, na waliamini siku moja atarudisha heshima kwa kuwa mchezaji tishio duniani. Wakati Maradona anaelekea Ulaya kutokea Boca Juniors, alifika FC Barcelona ambapo hapo alicheza kwa miaka miwili chini ya Rais Mbabe Nunes. Hakupata upendo mkubwa sana, walipenda kumbagua na kumuita Sudaka, wakimaanisha mtu mweusi wa Amerika ya Kusini. Kwa hili hata Ronaldo de Lima anamuunga mkono. Aliwahi kuwaambia wawakilishi wake kuwa hajisikii raha kucheza baka mbele ya matajiri, wamtafutie timu yoyote yenye watu fukara waliochoka maisha na hawana uhakika wa kula. Anataka kuwa nuru kwenye giza la maisha yao. Alimaliza kwa kusema kama haipo Ulaya basi arudi Boca Juniors. Ilikuwepo timu moja kutoka kaskazini mwa Italy ambapo watu wake walikuwa na maisha magumu. Serikali inauchukia mji wa Naples, watu waliishi bila uhakika wa kesho yao. Ndipo ndani ya mji huo kulikuwa na klabu ya SSC Napoli. Ndipo hapa kuna ladha kama ya mitaa ya kwao Argentina. Ilimlazimu mkurugenzi wa Napoli Antonio Juliano, ambaye pia alikulia maisha ya dhiki na shida Naples, kusafiri mpaka Barcelona kukamilisha dili la Maradona. Kitu pekee alichomwambia Diego ni kuwa hapa utakuwa kati ya miungu wanaoishi na tutakupa heshima zote. Wakati Juliano anakubaliana dau la rekodi ya uhamisho ya dunia, rais wa Barca alidai nyongeza ya paundi 500,000. Ilibidi Juliano arudi Naples kuwatangazia wananchi kuwa kiasi hicho kinahitajika na klabu haina pesa. Mashabiki na raia wa Naples wakaanza kuchangishana, watoto, vijana na wazee, chochote kilichopo mfukoni wanatoa ili Diego aje Naples. Kuanzia Camorra mpaka mitaa ya Fosela, kila mtu licha ya umaskini, na wengine inasemekana walikosa hata chakula ili kutoa kwa ajili ya usajili, na hatimaye Juliano alipata pesa. Maradona alitua nchini Italy na alipokelewa Naples kama mfalme, na huko alikutana na watu fukara kama alivyotaka yeye. Kilichofuata aliwapa kila kitu alichohitaji Napoli, makombe yote makubwa unayajua wewe aliwapa. Alidumu hapo kwa miaka 7 kuanzia mwaka 1984 mpaka mwaka 1991 kabla ya kurejea Spain kunako klabu ya Sevilla. Kuna mambo mengi sana aliyoyafanya Maradona ambayo nahitaji kukujuza yote, na bado nimekujuza moja tu ili ujue kwa nini Napoli wanamuhusudu sana huyu mtu mfupi. Lakini kwa sasa mkono na mdomo vyote vimekuwa vizito, nimeshindwa kuendelea. Ni takriban masaa 24 yamepita tangu taarifa za kifo cha Maradona. Hebu niseme kidogo. Kwanza, Mungu ampokee na amlaze mahali panapomstahili. Bado nadhani ni ndoto kwangu, bado siamini kama Diego amelala, bado nahisi nazungumza tu zile hadithi zangu za kusadikika. Lakini dunia inanilazimisha niamke, niamini kweli Diego hatupo naye. Baada ya muda mrefu kujiuliza, nimeamini baada ya kuona Waingereza na chuki zao kubwa kwa Diego, ila baada ya taarifa za kifo chake wametuma salamu za rambirambi. Nimeamini kweli Diego amelala na hatoamka tena. Nimeamini kweli Diego amelala usingizi wa milele. Nimeona picha za mitaa yake ya nyumbani Villa Fiorito, pembeni mwa jiji la Buenos Aires, sehemu ambayo mitaa ilimchangia mpaka nauli ili aje kuwa star wa dunia. Leo hii hawana raha kabisa, ni vilio kila kona. Nimeamini kweli Diego amelala punde baada ya kuona ujumbe wa rais wa taifa huru la Argentina Alberto Fernandez akitangaza siku 3 za maombolezo. Saini ya mkurugenzi wa mawasiliano ya ikulu ya Buenos Bibie Kathleen Canals amemwaga wino kuthibitisha hilo. Nimeamini tena Diego amelala. Nimeona nguli mwenzake wa soka Pele wa Brazili, wakati dunia inalia imempoteza legend, yeye anadai amempoteza rafiki. Pele naye kaniacha na majonzi kuwa naye anasubiri muda wake wakacheze mechi mbinguni. Nimeamini kweli Diego ameenda. Don Diego pale Naples kusini mwa Italy wanalia sana. Future Apache imelowa majonzi, imefikia hatua wameomba uwanja wa timu hiyo San Paolo ubadilishwe jina na kuitwa Maradona. Na taarifa za hii leo zilizothibitishwa na rais wa timu hiyo, sasa uwanja huo utaitwa Diego Armando Maradona. Hii ni kwa heshima ya mwamba. Naye kocha wa Olympique Marseille ya Ufaransa André Villas-Boas ameitaka FIFA kustaafisha jezi namba 10 kwa kila timu duniani ili kumwenzi Maradona. Sasa nimeamini Don Diego until then.